Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na kusitishwa kwa mkataba wa bandari ya Dar es Salaam ambao hivi karibuni mkataba ulifungishwa baina ya watu wa Tanzania pamoja na watu wa Dubai, kwamba watu wa Dubai waje kuwekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa kuna fununu ambazo zinasikika kwamba mkataba huu umesitishwa. Watu walijaribu kufuatilia kwa kina sana baada ya maandamano mbalimbali na Watanzania kuongea vitu vingi kuhusiana na bandari ile. Kwa hiyo bandari ile imekuja kusitishwa. Sasa fununu ambazo zipo ni kwamba bandari ile imesitishwa mkataba wake baina ya watu wa Tanzania na watu wa Dubai. Sasa mimi na wewe mtazamaji tuweze kusikiliza klipu hii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa jijini Arusha amelizungumzia swala hili kwa kina. Amezungumza kusitishwa kwa mkataba ule baina ya watu wa Tanzania pamoja na watu wa Dubai ambao ulikuwa umeshasainiwa hivi karibuni, kwamba kuna wawekezaji wengine ambao watakuja kufanya uwekezaji kwenye ile bandari tukiwaacha wale watu wa mwanzo ambao ni watu wa Dubai. Amezungumza swala hili akiwa jijini Arusha. Naomba nikuache na klipu hii uweze kumsikiliza kila ambacho alikizungumza wakati yupo jijini Arusha.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa ufafanuzi juu ya mkataba wa uboreshaji wa bandari ambao umeibua mjadala kwa makundi mbalimbali ya wananchi. Asraji Mvungi anaripoti.
Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo katika hafla ya maadhimisho ya miaka 40 ya Chuo cha Biblia cha Sakila cha Kanisa la International Evangelism Center kilichopo Sakila wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Sema hebu tutafute mtu ambaye anaweza kuja hapa kukaa badala ya TBC. Mwekezaji alishakuwepo, tumesitisha mkataba, tumtafute mwingine achukue nafasi ya TBC, na huyu atakayekuja awe na uwezo kuliko huyu, ili kwa haraka kabla soko halijaharibika arudi kwenye operation. Wale watu wanataka kuondoka warudi. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa haraka, aje achukue nafasi ya TBC.
Mheshimiwa Majaliwa pia akazungumzia mjadala unaoendelea ukitoka kwa makundi mbalimbali ya wananchi.
Mjadala ni mjadala, wako wanaozungumza vizuri, wako wanaoshauri, wako wakubeza, lakini wako wanatamani kuona matokeo. Jukumu la serikali ni kufuatilia mijadala yote na kuchukua ushauri, kuchukua hofu, kutengeneza mazingira mema mazuri kwa maslahi ya Watanzania.
Awali, mkuu wa chuo hicho Askofu Eliud Isangya akazungumzia mchango wa serikali katika taasisi za dini.
Wa mbinguni ametusaidia mpaka hapa tulipofikia, na pia serikali yetu imetusaidia kwa kiwango kikubwa kwa kushirikiana na sisi. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu umpelekee salamu zetu kwamba tunampenda na pia wote ambaye ameonyesha wake kama mama.
Kwenye bwawa la maji la Kitaji manispaa ya Musoma mkoani Mara ambalo lina kina kirefu cha maji na tope baada ya kudaiwa kumbaka mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 35 na kisha kumjeruhi kwa kumchoma na visu maeneo mbalimbali ya mwili wake. Kutoka Mara, Jacqueline Masimbi ana taarifa zaidi.
Hisia za wakazi wa mji wa Musoma na kumiminika eneo la bwawa ili kuwatafuta watu hao na wengine kushuhudia tu. Na hiki ndicho kinachoonekana katika eneo hili, huku mashuhuda na wakazi wa eneo hili wakisimulia wanachokifahamu juu ya tukio hili.
Mmoja akawa anapiga kelele, mwanaume, kwamba mtu anaenda kubakwa huko. Ndio baadaye nikatoka kuja kufuatilia, ndio tukaja tukakuta kuna mama mmoja amelazwa hapo. Walikuwa watu sita, wawili wakakimbia, wawili ndio wameingia kwenye kitendo hiki.
Zimefanyika za wananchi, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji bila mafanikio yoyote. Lakini vijana waliotenda hayo matukio halifu ni vijana ambao wanakaa kwenye hizi kata zetu za mjini na wanafahamika. Kwa labda nitumie fursa hii kutoa wito tu kwa jeshi la polisi pamoja na mamlaka zingine zote za kiulinzi na usalama ziweze kuchukua hatua za haraka.
Hili imekuwa ni zoezi, watu wanabakwa, yaani ni kupigwa na kubakwa na kunyang'anywa ulicho nacho. Sasa kwa hili tunaomba serikali iliangalie kwa mapana, maana tutaumizwa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kitaji pamoja na kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara wanaelezea tukio hili.
Mama ni anafanya usafi kule magereza, ilikuwa ni saa 12 maeneo ya mahakama ya mwanzo.
Akiwa anakwenda kule kwenye kazi yake ya magereza kule saa 12 alikutana na kundi la vijana wanne. Wale vijana walipofika walimkamata, wakageuza naye kuelekea mahakamani huku. Walivyokuwa wanakuja naye walikuwa wakimpiga, wanampiga na mabapa kwenye uso, uso wake umevimba.
Tulipokea taarifa kutoka kwa OCD wilaya ya Musoma akijulisha kuwepo na kusadikika watu kuzama kwenye bwawa. Kikosi kiliondoka kituoni muda huo baada ya kupokea taarifa ya tukio na kufika kwenye eneo la tukio na kuanza kushirikiana na jeshi la polisi hadi majira ya saa 1:40 za usiku. Kikosi kiliondoka eneo la tukio bila kuwa na mafanikio yoyote ya kuweza kuwabaini watu hao.
Ya pili ya kuchangia mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka fedha 2023/2024. Hoja ya anguko la bei ya mazao, kodi ya mafuta yanayotoka nje na makato ya fedha katika miamala ya simu, wabunge hao wakasema.
Ianzishe Price Stabilization Fund ili kuwasaidia wakulima hawa bei za mazao yao zinapoanguka. Na hili sio wazo geni, ni wazo linalofanywa na nchi zilizoendelea na maeneo mengine, lakini pia serikali inaweza ikaweka ruzuku ili kufidia bei zinapoanguka.
Pendekezo hili la serikali la kupunguza kodi, ushuru wa forodha kwa mafuta ya kula yanayotoka nje yatafanya mafuta hayo ya kula sasa ya kutoka nje yawe bei ndogo, bei nafuu, na mafuta yetu ya alizeti yatakuwa ya bei kubwa. Sasa hili jambo litafanya kwanza wananchi ambao tunawahimiza walime alizeti watavunjika moyo.
Mwongozo utolewe na serikali, kwa sababu hili swala ni kutengeneza gharama kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambao haina sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili jambo tuangalie pia mpaka kwenye simu benki. Hivi akatwe na benki, lakini akatwe tena na kampuni ya simu. Kwa nini msikae na haya makampuni angalau makato yawe aina moja?
Suala la kupungua kwa dola hapa nchini, ushauri ukatolewa kwa serikali.
Bado tuna tatizo la kununua vyakula na hata mafuta ya kula kutoka nje ya nchi, na swala hili ni kwamba linatuweka kwamba hatuzalishi sisi wenyewe ili tuweze kuzuia matumizi ya dola nje ya nchi, lakini vile vile hatuzalishi tuweze kuexport kile tunachokizalisha katika nchi yetu.
Ujenzi wa viwango vya barabara nyingi za mkoa wa Dar es Salaam, hoja hiyo ikajitokeza, huku wengine wakipongeza kutolewa kwa ada kwa vyuo vya kati hapa nchini.
Mkoa wetu wa Dar es Salaam miundombinu yake au jiografia yake ni kama unavyoiona. Inakuwaje barabara inatengenezwa siku moja au inatengenezwa barabara mpya, lakini mvua ikinyesha masaa mawili unashangaa maji yamejaa Dar es Salaam nzima, na inaweza ikasababisha masaa matatu hakuna kitu chochote kinachofanyika, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunaomba hata hawa wakandarasi ambao wanaenda kututengenezea sasa hizi barabara wazingatie jiografia ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hayo ndio yameendelea kujiri leo katika mjadala huu wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Juma Kapalatu, Bungeni, Dodoma.
Asante.